Bwana, tuko zetu Beach Kilindwa hapa kwenye usiku wa Chino Wanaman Gang. By the way, tuko naye Chino hapa ndo amefika mwenye usiku wake. Ana vingi nafikia anataka kuzungumza na sisi, sasa tuweze kupigia kuhusiana na hii show. Atatuambia hapa Chino inakuwaje?
Safi kabisa bro.
Wakaa.
Kama kawaida.
Umewaka mzee wangu.
Kama kawaida yetu, si unajua wana mante.
Waka sana.
Kama tuko Durban.
Yeah, leo ni usiku ambao umeamua kufanya kitu cha aina gani Chino?
Leo tumeamua, tumepanga kufanya show nzuri, na kwa sababu unajua kwa muda mrefu tangu wananchi au Watanzania wenzetu wameweza kutupa nafasi na kutusupport na kutuamua kutupandisha hapa tulipo, au sio? Hatukuwahi kufanya hata siku moja kuwashukuru na kuweza kujumuika nao kwa pamoja. So tukaichagua leo special kama kwa ajili ya kuenjoy nao na kufurahi nao. Yeah. So tumejipanga.
Kama sikosei itakuwa ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe mwenyewe.
Yeah, ndio show yangu ya kwanza, yeah. Hii ya pili. Ya pili. Yeah, tumeandaa sisi wenyewe.
Share experience yako kutoka hapo mpaka leo show ya pili.
Experience ni sio kitu rahisi tu. Ni sio kitu rahisi kwa sababu unapokuwa umepanga kufanya kitu kama hichi, na maana umelenga love, au sio? Umelenga umoja na upendo, au sio bwana? Kwa kuwa karibu zaidi na kufurahi zaidi na watu wote, au sio bwana? Ukianzia wasanii wenzio, madansa wenzio, vitu vingi, au sio bwana? Unajua unapokuwa umeandaa ni sana birthday yako, si unajua kuna watu unakuwa unaamini unawalenga, unaamini yani unakuwa unaishi hawa ndio nataka niwe nao siku yangu na naamini nitakuwa nao.
Sawa.
Ya, huo ndio ugumu tu. Sasa kwa kukutanisha hapo ndio hiyo ndio balaa inapokuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku chache zilizopita wakati unaanza kupromote show yako, Insta story ulitoa neno bwana, wasanii kama wasupport hivi, siku na siku tukibadilika sio tukaonekana wabaya. Kilitokea nini Chino?
Kwani wewe unaona, wewe kuona kilichotokea au mpaka sasa hivi unachoona ambacho kilikuwa kimetokea? Mimi nafikiri sio swali la mimi kuweza kujibu kwa sababu ni kila mtu ameona, kila mtu alikuwa anaona ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini so far nashukuru siku imefika na kila kitu kimeenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa upendo pia mabrother wengine ambao wamejoin na mimi na kukubali kusupport siku yangu ya leo. Yes.
Tumeona umepin pale huko na bwana Simba au kwa kina Jokes, kwa kina Dimples kwa pamoja. Kuna vitu ukaona unasema kama umejifunza kwa mara ya kwanza umekutana na Biggie.
Yeah.
Kuna vitu gani Chino vinakuja huko mbeleni?
Nafikiri vitu vinavyokuja ni vizuri vingi, lakini nilichojifunza na nimeandika pale nimejifunza, mimi sikuwahi kuwa hata karibu ya, kuwa na ukaribu naye au kwa hata kusalimiana naye hata kukaa vile kama ambavyo tumekaa. So kwa muda ule mfupi, kwa sababu tulianzia nje akaja aka show love, nimegundua yuko na moyo mzuri, moyo mkubwa mzuri, au sio bwana? Unajua watu kama wale ambao mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye naweza kumwangalia tu mtu nikajua huyu mtu ni wa aina gani, au sio bwana? So huwezi kumjaji mtu au huwezi kumjua mtu akiwa yuko mbali na wewe. So vile unapopata nafasi ya kuwa naye karibu ndio unaweza kumfahamu mtu kidogo kwa asilimia kadhaa. So kwa muda ule ambao nilikuwa nao nimefeel na nimemwona ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa mkubwa zaidi. Yes.
Sawa, Chino.
Moja kati ya jambo ambalo limetushtua sana Chino kuona kwenye peji yako, labda sisi hatuwezi kusearch vizuri, lakini tumemwona MARIOO hayupo followed tena na yeye. Kuna jambo gani linaendelea?
Siwezi kuongea chochote, ishatokea hivyo, imetokea. So watafuteni wenyewe waulize pia.
Wewe ndio unfollow lakini.
Na pengine leo pia Chino
Yes. Kwani kwa ni follow, hata nilivyo follow niliojiwa, sikujiwa. Kwa hiyo mtafuteni tu, sisi nimealika watu wote.
haujamwalika pia kwenye show yako.
Watu wote nimealika. Na kwa jinsi sisi ambavyo tunaishi sidhani hizo sio swala kabisa la kuniuliza. Watu mnajua au sio bwana?
No, Chino.
Mnajua tunavyofanya kazi, mnajua tunavyofanya kwa pamoja. Kwa hiyo
Sisi kama waandishi ni daraja kati ya msanii na mashabiki, unaelewa? So unapomfollow labda mtu kama MARIOO, maswali yanakuwa ni mengi kwa watu wako mtandaoni. Nini kinaendelea kati ya Chino na MARIOO? So sio vibaya ukatueleza sisi kama daraja waandishi. Tungependa kujua kati yako na MARIOO nini kinaendelea.
hamna kinachoendelea chochote na siwezi kuongelea chochote. Yes.
Okay, pia mashabiki wana connect dot wakasema kwamba Chino na MARIOO ni kama wanatafuta ile kiki na kukaa vizuri katika muziki wao.
Inawezekana ni kiki hiyo, kwani muziki wangu mimi hujakaa vizuri, itakuwa ni kiki hiyo.
Chino, tumalize hivi, labda kitu gani mtu akifanya una unfollow?
Watu wengi wanamsupport, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana pia wachache labda wamemuonesha na yeye ameona hiyo hali. Kwa hiyo As days zinavyozidi kwenda, naamini itafika muda hata kama watu wachache watakuwa wanamdisappoint, anaweza asioneshe nje, kwa sababu mimi pia nakutana na moment kama hizo, lakini pia naweza nisioneshe, au pengine unaweza usijue na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri pressure iko kubwa kwa upande wake. Kwa hiyo naamini kwanza inabidi awe naamini kwamba watu wengi wanamsupport kama hivi, sisi tupo hapa Rooftop, tupo hapa, na inawezekana ana circumstances mbili tatu ambazo anapitia, lakini you have to man up na aendelee kufanya kazi kwa bidii, na watu wengi wanamsupport, watu wengi pia wanampenda. Yeah.
Usiku wa leo una expect nini kutoka kwa Chino zaidi?
Naona nataka tumia kuona bonge la show, creativity ya kutosha, nategemea kuona madansa ya kutosha, wanaifanya revolution, wanaipeleka to the next level kama yeye alivyofanya, kuonesha mfano mzuri. Kwa hiyo pia mwenyewe niko hapa kwa ajili ya kuvibe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili kuweka mark kwenye Bongo Flava.
Tukizungumzia revolution ambayo umeitaja hapa sasa hivi, Chino alianza kama mapiano lakini ameingia kwenye rap ya mapiano. Je, wewe kama Money Central Zone una jambo lolote na Chino ambalo linakaribia?
Hapa sasa nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo watu wote ni familia na mimi na sikufichi.
Kidogo tu.
Mara nyingi mimi nikitoka collab zangu zinakuwaga huwezi kutarajia muda huo. Umeelewa? Naweza nikakwambia hapa ngoma ipo afu isitoke, lakini naamini tunapokuja kufanya kazi, umeelewa, inakuwaga ni surprise na inakuwaga kitu ambacho watu wanashangaa kwamba kinachofanyika. Kwa hiyo tuko tunazunguka muda mwingi na naamini kitu kikubwa kitafuatia. Yeah man.
Mzunguko wa rap umekuwa mkubwa sana kwa hapa nchini na nje ya nchi, lakini kwa nini mzunguko wa rap hauingii kwenye tunzo zozote, Grammy na tunzo zingine?
Yeah. Actually Grammy bado ni mchakato mzito. Kwa hiyo kuhusiana na swala la hip hop kutufanya vizuri sana recently, umeelewa, hilo ni jukumu letu sisi New Cats, wasanii wapya wa rap, kufanya kama walivyokuwa wanafanya kina Professor J, wakina kina Chidi Benz, walikuwa on top of the game. Rap inafanya vizuri zaidi East Africa, lakini we have to man up. Team inabidi zifanye kazi kwa bidii, au sio bwana? Production ziongezeke, ubunifu pia, umeelewa, pia collaboration na investment. Kwa hiyo kwangu mimi na insist hivyo vitu kwa ajili ya kusababisha mziki wetu wa rap pia uweze kufika mbele zaidi, sababu tunafanya vizuri, tunapendwa, lakini investment bado hazitoshi, teamwork bado hazitoshi, energy ambayo tunaiweka kwenye rap bado haitoshi. We have to pull up zaidi tu ya ubunifu, tunabidi tuongeze vitu vingine zaidi.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kwenye collaboration ambayo umeitaja hapa sasa hivi, Money Central Zone, labda tunatarajia collaboration na nchi gani?
Mimi na ngoma nimefanya na sehemu kibao tuna hajatoka. Kwa mara nyingi ngoma ikitoka ndo unasema ya hii collab mwanangu wa Rwanda ilitoka, lakini nishafanya collab Nigeria, nishafanya collab South, au sio bwana? Tushafanya na washikaji, tuna link nao ma US na wasanii ambao wanafanya vizuri, makolabo yanakuwepo, lakini nyimbo ikitoka ndo unajua kwamba hii sasa ni collab ya Kenya imetoka, watu wa support. Kwa hiyo nyimbo zinapotoka mara nyingi ndo unakuwa unaona sasa hii imetoka. Mara nyingi sababu kazi zinafanyika nyingi na hazitoki. Kwa hiyo ni changamoto pia, kwa sababu sometimes inabidi mshoot video au mpromote nyimbo kwa pamoja na ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo kazi tunafanya nyingi, inapotoka unashukuru, unasema hii sasa collab imetoka. Yeah.
Okay. Mimi bwana nasema tu.